Ah, babe. Kwani umeamka hii usiku kunywa maji?
Ah, ni kiu tu ilikuwa inanisumbua.
Tangu lini ukakunywa maji usiku?
Ah, babe, kwani kuna time yenye mtu ameandikiwa kunywa maji?
Leo ndo nakunywa maji, sijai kuona ati umekunywa maji usiku tangu nikuoe babe.
Nimesikia kiu.
Umekuwa na Eh.
Mimi nimesikia tu.
Na hii ni nini hapa hivi? Babe. Kuna na meza P2 ndio nashinda, mbona nafanya kazi, najituma sana kufanya kazi venye nafaa upate boli yangu, at least nikuwe na first born. Napata sipati mtu, kumbe una meza P2. Huh? Mbona unifanye hivi?
Kwani ni makosa?
Ni makosa, nitakuchukulia hata P3 tu. Mi nakazana venye naweza, lakini nashindwa nitafanyaje. Wenzangu hata wadogo kwangu wako na watoto, mi naye sina, nakazana nashindwa nafanyaje.
Ah. Wewe acha kujilinganisha kwa watu wengine. Kama kina nani nitajie?
Kama Jemo ako na first born.
Eh, sawa. Jemo ako na firstborn. Jemo ako na kazi yenye ni permanent and pensionable. Ako na mati nafanya kazi kwa barabara. Amefungulia wife yake business. Jemo ni mtu mwenye amejipanga ndio akapata mtoto. Hata akifutwa kazi saa hizi, for example kazi ikiwezaisha, Jemo amejipanga, mtoto wake bado ataenda shule, bado atakula.
Sa wewe unataka mtu akuzalie mtu juu ako na pesa ama unamzalia juu unampenda?
Ah, ah, siku hizi we have to plan. Okay, mention another friend.
Ona mtu kama nani huyu Alex. Alex ako na watoto wawili.
Alex, si amezaa na wanawake wawili tofauti. Huu mwingine ni makosa tu alifanya, ni mtoto wa mwenye amemaliza tu form 4 mwenye ndio anaingia college. Hiyo ni makosa alifanya, si kitu hata aliplania.
Na
Huyo baby mama wa pili ni dem mwenye ako 38 years. Huyo dem ndo alikuwa anataka ball. Huyo dem ndo alimnini, alikuwa amemmark akajua anataka ball before agonge 40 akuwe na mtoi, hajamuoa. So do you want to have that kind of a life? Uko na baby mama all over.
Haya basi. Tuone basi waambi naye si ameoa.
Wewe unataka kujikompea kwake?
Kwani ni vibaya? Si ameoa kwanza sasa kuna katoto kamoja sasa pia yeye.
Eh, hana kazi.
Na imagine
Ndio, najua nataka kujikompea kwake, but do you know what? Ako na generational wealth. He's the only son kwao. Babake ako na mabusiness hii Nairobi, amegrab maland zingine amenunua. Huyu ni mtu mwenye hata asipoenda kazi ako na property zenye ziko under his name. Huwezi jikompea na yeye.
Na acha basi nijikompea kwa Thomas.
Eh, mi utani
Thomas ako na miaka 21. Mimi namshinda miaka. Lakini ako na watoto wangapi? Watatu saa hii.
So hiyo ndio maisha unataka kuishi pia?
Si mimi nataka hivyo nizalie.
Eh? Hajaoa wewe ama demu amembaia, wamemzalia. Eh? Mi wewe endelea tu na hiyo bidii yako.
Ja,
Mi nakuwa na watu ukikula sijui mikombero, sijui ukikula sijui na nini. Hiyo ni yako, wewe endelea tu.
wewe imagine venye unajitahidi nakula mikombero. Kwanza juzi nimekula mikombero ilikuwa ndoo moja. Nikakula njugu sijui gunia ngapi kama mbili. Lakini nafanya kitu hakuna. Kwani unanitumia kama mashine ya kufanya vitu zenye hazifai hivi.
Ah, mi usinisumbue kama unataka ninunue nishike mimba. We pia uko na mikono, shika hiyo mimba, usinisumbue. Siku hizi we plan for everything.
Na nimejituma nafanya kila kitu.
We don't just get pregnant.
Unanitumia kama kifaa ya kufanya tabia mbaya.
Mi sishiki mimba, we ishike pia. Pengine uniekee kwa chai, pengine uniekee kwa chai, but kama ni njia ya kawaida hiyo sishiki.
Nataka ungenizalia kamoja tu.